Majina naitwa Godfrey Fungo Master, msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii Kanda ya Ziwa. Na nataka nichukue nafasi hii kumshukuru kwanza Rais wa Mitume na Manabii Tanzania ndugu Joshua Aram Mwantiara, lakini pia mwenyekiti wetu wa mkoa Benjamin Festo. Na kabla ya yote nataka tu ni shukuru na kuipongeza serikali yetu ya Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa pamoja na watendaji wake wote kwa mambo mazuri ambayo amekuwa akiyafanya mwaka huu na tangu achukue serikali hii. Amefanya mambo makubwa mazuri sana na jinsi alivyoleta amani na utulivu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ni jambo la kujivunia sisi kama Umoja wa Mitume na Manabii. Tunachukulia hiyo very positive, tunachukulia kwa uzuri kabisa, na kwamba kweli tumepata mwanamke ambaye kama ingelikuwa ni kwenye Biblia tungemuita labda ni Debora wa sasa hivi, ambaye yeye alikomboa taifa la Israeli lilipokuwa utumwani. Wengi alipokuwa anachukua madaraka hatukutarajia kwamba angeweza kufanya vizuri kama jinsi ambavyo ameweza kufanya vizuri. Kweli amefanya vizuri. Unajua wengi hawajui bwana, Biblia ni Biblia ya mfumo dume, ni kitabu cha mfumo dume. Mara nyingi kinaangalia wanaume kuliko hata wanawake. Lakini mwanamke huyu ameishangaza dunia, mheshimiwa mama yetu. Mungu ambariki sana na Mungu amuongoze. Sisi kama Umoja wa Mitume na Manabii kwamba hebu tuitumie Biblia vizuri. Sisi tunaohubiri Biblia, lakini waumini wetu pia ambao wanatusikiliza sisi kwenye makanisa yetu. Kwa mfano, kama tu tungeweza kushika zile amri 10 za Mungu ambazo Mungu ameziweka pale, kama mtu akazishika vizuri, haina sababu yoyote ya kuwa na sheria zingine zozote zile za ziada kwa ajili ya kuwatawala watu. Amri 10 tu za Mungu zinatosha kabisa kuwatawala watu wakaishi vizuri na wakakaa kwa amani. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwa kifupi ni kwamba hebu watu waishi kwa hofu ya Mungu. Tunapomaliza mwaka huu na tunapoingia mwaka mwingine, tushike hizi amri 10 za Mungu. Hakutakuwa na rushwa, hakutakuwa na mauaji, hakutakuwa na vitu vyovyote vibaya vile. Lakini hata hivyo, hata kama utafundisha Biblia kiasi gani, lazima kuna watu wakorofi na kuna watu wabaya. Kwa hiyo tunaisi serikali kwa njia nyingine yote ile wazidi kuimarisha ulinzi, waimarishe ulinzi na usalama kama wanavyofanya sasa hivi. Lakini pia tungeweza kuishauri serikali ya kwamba kama jinsi ilivyofanya, hebu ijitahidi kuendelea kuboresha sana sana na sana zaidi katika eneo la kiuchumi. Najua mama amejitahidi kwa sababu amepokea nchi kwenye kipindi ambapo kulikuwa na shida na kuzorota kwa uchumi katika dunia nzima, lakini vile vile kumekuwa na vita duniani ambayo imeleta changamoto kubwa sana, lakini pia hali ya hewa haikuwa rafiki, kumekuwa na majanga, lakini bwana mama yetu ameweza kutuvusha. Sisi watumishi wa Mungu tuungane naye, tuwe pamoja naye, tujitahidi. Na sisi tunawaambia kama watumishi wa Mungu, hebu mjitahidi kufanya kazi kwa bidii. Kama mlivyofanya kazi mwaka huu, hebu mwaka ujao tufanye kazi kwa bidii ili kuunga jitihada ambazo mama yetu anafanya. Na mwisho kabisa, kama kuna nia yoyote au jambo lolote la kuweza labda hata kubadilisha, kama unataka kufanya mabadiliko kwa eneo lolote lile, ni vyema lifanyike ili kwamba mambo mazuri yaendelee kwenda vizuri na kufanyika kama yanavyofanyika sasa hivi. Haya yote yakizingatiwa, naamini na ninaona Tanzania njema yenye nuru na amani. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Amen.
Kwa majina ninaitwa Mtume Samuel Kisinza. Mimi ninashukuru Mungu ni katibu wa Umoja wa Mitume na Manabii katika mji wetu wa Mwanza. Jambo moja ambalo nataka niseme tu kwa nchi yetu, mambo mazuri ambayo yamekuwa yakiendelea. Kitu kimoja kizuri ambacho watu hawa wameona kuungana ni muhimu sana, baada ya kuona kwamba kila mambo mazuri yanaanzia rohoni, na kuna watu ambao wamekabidhiwa kusimamia mambo ya rohoni kama vile wachungaji, mashehe, mapadri. Watu hawa wanadili sana na mambo ya rohoni, na viongozi wetu wa serikali wao ni viongozi kwa ajili ya mambo ya mema. Tunashukuru kwa ajili ya mambo yanaendelea. Umoja huu umekuja kurejesha hali ya amani na furaha kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumeona kabisa vitu vinavyoendelea. Tumeona jinsi juhudi ya mama anavyoendelea kuionyesha kuunganisha mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kama vile ambavyo moyo wa mama yoyote Malengo yake ni kuleta, kulisha, kuhakikisha watoto wake wanaenda vizuri. Ndiyo lengo la mama ambalo tumeliona akitoka, akirudi, anarudi na hela, nchi yetu inaendelea vizuri. Kwa mimi nataka nizungumze sana kwamba nchi yetu hivi sasa inaenda vizuri sana, na tunashukuru Mungu kwamba amani imetulia, nchi imetulia. Lakini pia tunachoshukuru kikubwa kabisa, hapo nyuma kidogo kukawa na hali kidogo ya ukame wa mvua, lakini mama alishirikisha watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu waliomba, na sasa tunaona mahali mbalimbali mvua inanyesha. Kwa hiyo kitu ambacho kimeleta furaha mpaka tukawepo hapa kama mitume na manabii, watu ambao wamembeba Mungu kumwonyesha kwa mataifa ya kwamba kuna mambo ambayo pengine yatakosekana mahali fulani. Ndio maana tumeona viongozi wa serikalini, tumemwona mama akihitaji viongozi wa dini waweze kuhusisha viongozi wa dini. Kwa kuna mambo ambayo viongozi wa dini wanahitaji kutoka kama tulivyotoka hivi, kumwambia Mungu wao ili mambo yaende vizuri. Hiki ndicho kimetufanya tutokezee hapa, kwamba tunaunga mkono juhudi za mama kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuongea na watu wetu ambao wako nyuma yetu, kwa maana sisi tuna watu nyuma na hawa watu wanatusikiliza. Tukiwaambia tunaomba kwa ajili ya nchi yetu, mambo yanaendelea. Kwa tunaamini kwamba ukiangalia hata wakati Mungu anaumba nchi, anaumba dunia, hakukuwa na chochote. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu hakukuwa na nchi, hakukuwa na vitu vingine. Kwa hiyo kitu ambacho tunaamini kwamba mambo yote kwenye nchi yoyote, hasa nchi yetu ya Tanzania, mambo yote yanaanza na Mungu. Tuko hapa kuambia ulimwengu ya kwamba tukiwa na Mungu mambo yote yatakuwa sawa sawa. Asanteni sana.
Kama ambavyo katibu na msemaji mkuu ameongea, huu ni umoja wa mitume na manabii katika mji wa Mwanza. Tunaposema Mwanza tunazungumzia na wilaya zake zote ambazo ziko katika mkoa wa Mwanza. Na tunashukuru Mungu kwa umoja huu kwa sababu ni umoja ambao umetuleta pamoja watu kutoka madhehebu mbalimbali. Sio umoja wenye dhehebu moja, ni umoja wa madhehebu mbalimbali. Na tunashukuru Mungu kwamba anatusaidia kuendelea vizuri katika mji wetu wa Mwanza, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu nzima. Mimi nataka kusema tu mambo matatu. Jambo la kwanza ni umoja, na jambo la pili ni umoja, na jambo la tatu ni usalama. Jambo la kwanza, umoja kwa maana ipi? Tunaamini nchi yoyote iliyoendelea na kufanikiwa ni mahali ambapo watu wameshikamana kwa pamoja kwa umoja. Na maandiko yanasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Lakini pia maandiko yanasema watu wakikaa pamoja kwa umoja, hapo ndipo mahali Mungu anaruhusu neema yake. Kwa hiyo ninaamini kwamba umoja katika nchi yetu ya taifa, katika taifa letu la Tanzania, ndiyo nguzo pekee ambayo Mungu anaweza akaitumia kubadilisha Tanzania na kuifanya Tanzania iwe nchi ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo ambalo naweza kuomba kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania ni kwamba Bwana aendelee kutupa umoja, viongozi waendelee kuwa na umoja, tukianzia pale juu. Tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu mpendwa Dr. Mama Samia Suluhu, ambaye amekuwa mama mwenye busara na hekima. Kwa mimi namuona kama ni kiongozi ambaye amekuwa mzoefu katika uongozi, labda kwa sababu ameanza huko chini kwa muda mrefu, kwa sababu ameichukua nchi hii ikiwa imevuka mwaka mmoja tu kutoka kwenye corona, na hali ilikuwa mbaya sana kama msemaji alivyosema. Lakini kadri ambavyo tunaendelea kuona mama anaendeleza jitihada za kazi hii ya kulijenga taifa la nini la Tanzania. Tunaendelea kuona umoja katika nchi yetu na tunaendelea kuona umoja katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi cha kusihi tu ni kwamba Watanzania tushikamane, tuwe na umoja, tuendelee kumshika mkono rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu na kumuunga mkono kwa kazi anazozifanya. Na jambo la pili ni umoja, kwa maana ya umoja wa mwili wa Kristo. Pamoja na kwamba tuna madhehebu mbalimbali, lakini haitufanyi sisi tuwe maadui, kwa sababu Kristo aliyetuokoa ni mmoja. Kwa hiyo kuwa na madhehebu mbalimbali haimaanishi sisi ni maadui. Tunaona kuna baadhi ya watu hawaamini wengine kwa sababu sio wa dhehebu lao au sio wa dini yao, na wanawachukulia rahisi labda kwa sababu wanasema hawa ni wa dini ndogo na hii ni dini kubwa. Lakini nataka niwaambie ukweli kwamba mbinguni hakuna dini.
Na utakapofika mbinguni hutaulizwa wewe ulikuwa Moravian au Pentecost au MAIC au mtu yeyote. Mbinguni wanaingia watakatifu tu. Kwa hiyo kwa sababu mbinguni wanaingia watakatifu, sisi sote kama mwili wa Kristo ni vizuri tuwe na umoja, tushikamane kwa umoja kama kanisa la Mungu tu, kila mtu amseme mwenzake vizuri.
Ninaitwa Mchungaji Beatrice wa kanisa la Divine Favor Christian Church. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza jambo moja tu la umoja na amani na utulivu katika kanisa, lakini pia na kwa nchi yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa rais ambaye amebeba hekima kubwa ya Mungu, ambaye neema ya Mungu ya uongozi imekuwa juu yake. Mtumishi wa Mungu aliyetangulia amesema ya kwamba amemuona kama Debora, lakini mimi ninamuona kama Miriam, nabii wa Bwana aliyeinuka akiwa shujaa wakati wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu kwa ushindi mkubwa. Aliinuka akapiga zeze na matari akimshangilia Mungu. Na wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri walikuwa katika hali ya dhiki kubwa. Na ninapomwona rais wa nchi yetu amepokea nchi katika hali ya dhiki kubwa, lakini amesimama kama shujaa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya wasaidizi wake, kwa sababu pasipo wasaidizi wake hawezi kufanya chochote. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya waziri mkuu na makamu wa rais. Ni timu ambayo Mungu ameiteua kwa wakati na majira kama haya. Na sisi kama mitume na manabii katika kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza tunaungana nao kuwaombea na kuwashika mkono katika ulimwengu wa roho. Tunajua ya kwamba kwa sababu tutakaomba hapa Mwanza, tunajua kwamba maombi yetu yanafika mpaka Ikulu. Na tunaamini kabisa ya kwamba kwa maombi yetu, sisi tunaamini kwa maombi yetu ndio maana amani ya nchi inapatikana. Tunaamini kabisa kwa maombi yetu ndio maana tunakuwa na umoja. Na tunaamini kabisa kwa maombi yetu ndio maana Mungu amekubali kuifungua mbingu na mvua zimenyesha. Na tunaamini kabisa kwa maombi yetu wa Tanzania hatutakufa kwa njaa. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja na wewe, tunakuombea, tunakupenda. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuimarishe, Mungu awasaidie wasaidizi wako wakuongoze katika njia ya haki na kweli, katika jina la Yesu. Mungu awabariki.
Majina yangu naitwa Apostle BM Maziwa. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu tu ya mambo mawili makubwa ambayo ni maalum. Jambo la kwanza kabisa, kama ambavyo wenzangu wamezungumza, viongozi wenzangu, nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wa nchi yetu ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, yeye kama rais wa nchi ya Tanzania pamoja na uongozi wake wote kwa namna ambavyo wanavyotenda kazi. Sisi kama wananchi na viongozi wa dini tunafahamu kinachoendelea, na kwa hiyo tunashukuru na tunafurahia. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la muhimu sana kuliko vitu vingine ambalo nataka nilizungumzie na Watanzania wote mnaotutizama muweze kulitambua, ni kuitambulisha huduma ya kitume na kinabii katika nchi ya Tanzania. Kumekuwa na giza fulani fulani katika hii huduma, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu kadha wa kadha ambao hawakupata neema ya kutambua hii huduma kama ipo na namna ambavyo inavyotenda kazi. Lakini mimi binafsi leo nataka nitambulishe kwamba huduma hii ipo na inafanya kazi katika nchi ya Tanzania kwa mujibu wa maandiko ya matakatifu. Tumekusanyika hapa na viongozi wenzangu, kama ambavyo mmesikia wameelezea. Jambo ambalo mimi binafsi nataka kila mtu ambaye anatutazama sasa hivi aweze kulichukulia kwa uzito ni kwamba kuna baadhi ya mitume na manabii wengi ambao wanajificha, hawataki kujitoa, yani kuonyesha watu kwamba wao ni mitume na manabii, wanatumikia Mungu katika hiyo huduma. Nataka kuanzia sasa hivi kama ambavyo wenzangu wamezungumza, nataka hiyo watu waichukue hiyo kitu kwamba katika nchi ya Tanzania kuna huduma ya kitume na kinabii, na Mungu amechukua hii huduma, amewapa watu wake wanatumika katika mikoa mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wengi ambao wanaipiga mawe hii huduma, wanaipiga vita huduma hii, hawataki kuonyesha kwamba huduma hii ipo. Lakini ukiingia kwenye Biblia utaangalia, utaona toka mwanzo mitume na manabii wa Mungu walikuwepo toka mwanzo, toka zamani za kale. Leo ndio inaanza kufufuka huduma hii polepole. Nataka wale ambao mnaotazama sasa hivi mko Tanzania ama mko nje ya nchi ya Tanzania muweze kuitambua huduma hii katika maeneo mnayokaa. Ukimwona mtu ni mtume ama ni nabii anafanya kazi mahali, ninakuomba sana sana msapoti kwa nguvu zako zote na muweze kujiunga na hii huduma, kwa sababu ni huduma ambayo tumeitiwa na Mungu kwa ajili ya kutumika katika nyakati za mwisho, na ni huduma yenye nguvu sana. Mungu awabariki sana, nawapenda na nawaombea, naliombea taifa la Tanzania pamoja na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wote. Mungu awabariki, asanteni sana. Amen.